Sote tunatambua kwamba dhima ya mpango wa pili wa maendeleo wa miaka 5 ni kujenga uchumi wa viwanda ili kuchochea mageuzi ya kiuchumi. Serikali inaridhika kuona hamasa na uthubutu wa Watanzania kwa kushirikiana na nchi rafiki kuhamasika na kuwekeza katika ujenzi wa viwanda. Katika mwaka 2018-19, serikali imeendelea kuhamasisha sekta binafsi kuanzisha na kuendeleza viwanda hapa nchini. Vipaumbele ni katika viwanda vinavyotumia malighafi za hapa nchini, viwanda vinavyozalisha ajira kwa wingi na kuendelea kubainisha maeneo ya viwanda katika mikoa yote na kuendeleza maeneo maalum ya uwekezaji EPZ na SEZ pamoja na kongani za viwanda nchini. Mheshimiwa Spika, moja ya malengo ya serikali ni kuinua uchumi wa wananchi kwa kuwawezesha kupata mitaji ya kufanyia kazi zao. Katika kufanikisha malengo hayo, serikali kupitia SIDO imeendelea kuratibu mfuko wa wafanyabiashara wananchi, yaani National Entrepreneurship Development Fund. Katika mwaka wa fedha mwaka 2018-2019, jumla ya mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 1.74 ilitolewa, ambapo mikopo 520 yenye thamani ya shilingi milioni 788 ilitolewa kwa wanawake na mikopo 493 yenye thamani ya shilingi milioni 958.8 ilitolewa kwa wanaume. Mheshimiwa Spika, ili kutimiza azma kufikia uchumi wa kati ifikapo mwaka 2025 kwa kuongeza uwekezaji katika viwanda, serikali inaendelea kuandaa mipango kabambe ya miji na kuhakikisha maeneo yanatengwa kwa ajili ya uwekezaji wa viwanda. Lakini pia katika mpango kabambe ya miji 17 iliyokamilika na ile inayoandaliwa, jumla ekari 120,000. Kwa kushirikiana na mamlaka za upangaji wa halmashauri za wilaya za Kibaha na Kilosa, serikali imetenga hekta 2710 za ardhi kwa ajili ya uwekezaji wa kuzingatia utengaji wa asilimia 10 ya kila eneo la mpango kabambe wa mji kwa ajili ya uwekezaji wa kibiashara na